Alaikum. Muda ndio umewadia huo. Acha shughuli zingine, tuende pamoja, tuende sambamba kama samaki na maji, mizizi na ardhi, P-Square na dumi, shuka chafu na kunguni. Utakuwa nami Profesa Chiko Chenga Mbili, baba wa kambo wa taifa. Sahani, mzee Sahani anajua. Vile vile mzee Jangala naye anajua. Tarime Art Group ndani ya mji wa Tarime. Tuko pamoja tu wote, twende pamoja, au sio bwana? Leo nina mawe matano. Mawe matano. Five, five stone. Wazungu wanasema. Oh, Chiko hajui Kiingereza. Hapo nimeongea nini? Hata ningesema setting, profile, okay, cut, cancel, delete, vyote ni vingi. Oh, hajui, najua. Basi leo ndani ya mawe matano nakuletea kama ifuatavyo. Utakuwa nami presenter ndani ya Mahanjam, kipindi bora kabisa Tanzania. Anayebisha andamane, na akiandamana kipigo. Mkongoto uko pale pale. Haya sasa, hii jiwe la kwanza ninalolileta linaitwa Nasema Sasa. Kama kawaida, nasema sasa. Kwenye nasema sasa kuna nini? Twende tukaangalie huko, vitu vimeiva huko.
Mahanjam.
Hivi umeona habari ambayo iko sasa hivi kwenye mtandao?
Ya, ina happen sana nimesikia.
Ah, yani nakwambia sasa hivi ni hatari. Mbona raha?
Hiyo habari ya juzi.
Sio ya juzi, mimi naangalia habari ambazo zimeingia sasa hivi hapa. Habari inakwambia kwamba waziri wa mambo ya ndani aamuru mabasi kutembea usiku.
Ndinga hadi usiku yani.
Ah, sasa hivi ni kutoboa. Sasa hivi ni kutoboa mwanangu. Tena usiku ndio safi, maana usiku unajitungua. Yaani unajitungua kweli kweli.
Sasa hapo askari wana kazi.
Ha?
Eh.
Dada askari.
Eh?
Dada askari.
Askari wana kazi, sio nani askari.
Askari wana kazi gani?
Eh?
Askari ndio wana kazi kwa upande mwingine.
Ah.
Ah, maana unajua usiku, raha ya usiku unajua nini? Yale matochi hayaoni. Kwa hiyo utakimbia kimbia mara saa 2 sijui saa ngapi unajiachia sasa.
Wanatulinda.
Katiza wewe ni
Ah!
ukitoka Shelui.
Jamani naumwa.
Yaani ni kuteremka ile Sakenke ile unapanda Misigiri, ukitoka Misigiri Nkenge ge Nkenge ge
Chiko. Chiko. Naumwa. Naumwa mafua
Wewe ndio unaumwa kwa sababu
Ulemo
yamebana.
ya mavumbi ya
huyo.
Ah, nani?
jana usiku. Mavumbi ya jana usiku maana unaumwa.
Nakwambia mafua yamebana, naumwa.
Sasa kama unauma
Ana makwana kama hata kula sili. Naumwa.
si atuongelee hivyo.
Usiku atembea usiku kucha mafua maumwa.
Sasa unatuambia sio unauma.
Pole pole, tunaongelea habari mpya.
Ah. Bali ya huyo dadidi askari amekufa.
Nani? Askari amefanyaje? Dishi ishacheza. Mweleweshe vizuri.
Dadi
Chupa la poza eh.
chupa sasa, chupa imekuwa inapoza wapi?
Umeona? Lakini utakuwa ni utaratibu mzuri. Unajua gari hata ukienda Kenya, nchi nyingine, mabasi yanatembea usiku.
Ah.
Ah.
Umeona?
Escort lakini lazima kuna escort eh. Escort lazima.
Anakuwa anatembea magari usiku.
Halo. Halo.
Ah, kwa sasa hivi ameruhusu, anakuwa anatembea
Masaa 24.
Nipo hapa mara moja nakuja.
usiku hadi kesho.
Maana tuna kazi hapa tunamalizia hapa nakuja.
Saa 24. Safi. Ah, safi, unakuwa unapokezana.
Ha?
Kesho tusafiri.
Uko wapi jamaa?
Naenda wapi?
Sikule?
Mimi siendi popote. Mimi hapa hapa nafia hapa hapa, sijawahi hata kusafiria hata kwenda mkoa huu hamna.
Haya haya. Haya poa. Umesikia bana? Unaona na huyu hapa, huyu dereva huyu.
Eh.
Huyu dereva naye ananipigia simu bana. Sasa hivi gari wameruhusiwa kwa hiyo gari yake.
Eh.
Sasa hivi yani yeye mwenyewe anakuambia masuala ya kutoka hapa sijui unalala, sijui unatoka Dar unakuja unalala sijui Igunga. Sasa hivi hamna.
Kwa sasa hivi ukipanda basi, basi likitia gia ni mpaka sehemu ya sehemu husika.
Alafu na hawa, alafu kizuri zaidi unajua hata hao watu wa nani wanaoshughulika na masuala ya vibali.
Eh.
Eh?
Eh.
Masuala ya vibali. Basi waangalie zile timetable kwamba gari iwepo gari yenye uwezo wa kuondoka saa 12 jioni kutoka Mwanza Dar, sawa?
Eh.
Au saa 10 jioni kutoka Mwanza kwenda Dar,
Amna,
Cha msingi ni kuzingatia.
kwa sababu usiku inatembea tu.
amna, amna, hivyo wataharibu.
Cha msingi ni kitu hiki? Kimoja sawa. Tuzingatie mwendo kasi. Kwa sababu gani? Hii nao kimbia kimbia usiku majali mwanangu.
Eh.
Lazima tuwe makini.
Eh.
Kwa sababu tunabeba watu mle ndani, sio ni binadamu pia.
Eh. Eh. Eh.
Maana mwingine akisha hivi nimeruhusiwa hivi sawa, basi ndio mzee usiku
Sawa.
Eh.
mara lazima sasa tukubali siku bado tujicontrol yenyewe, sio pale tumiwe mara hivi.
Anaanguka. Eh.
Eh.
Pamoja na hayo, lakini ujue hivi bana, kama kifo kipo, kipo tu.
Eh.
Sasa unakosea kusema hivyo ndugu yangu.
Huyu anaumwa,
Unajua wengine wanatoa bangi.
Ha?
hata huyu anaumwa.
Unajua wengine ni wajinga.
Madereva wengine?
Au na wewe ndo miongoni mwao nini?
Madereva wengine wamefanya?
Nimekwambia hivi sawa.
Huyu
Lazima tuende na system ya mwendo. Wewe kwenye kona nao tu. Ujue kwa nini inatokea lori mara power chali.
huyu
Kipo ndio, lakini sasa usitafute kifo, lazima uende na system ya mwendo.
huyu akili yake kidogo labda huyu anakimbiza magari huu,
Balance, yani hivyo kwamba ubeba watu mle ndani, wewe pia ni binadamu. Kwa hiyo kwa sababu wewe unaruhusiwa kutembea usiku,
Kwa hiyo mimi nakuwa sina familia.
alafu kwanza umezeeka na mvi.
labda hauna.
Bana, hebu acha wasiwasi, chupa inapoza.
Huyu kazeeka na mvi huyu, amekwenda na mvi bado mdogo.
Chupa inapoza hii. Huyu toka amepata ajali huyu alianguka na nani? Na Land Rover.
Eh,
Akili dishi limekaa limecheza.
dishi
Huyu si wa hapa hapa kijiweni, kila siku tuko naye.
Lakini sasa sasa hivi hapa lakini ni hivi, msemo wako mimi nakubaliana na wewe.
wewe naye utamwambia nini wewe? Eh, ona ameoza.
Hapo sawa.
Mimi nakubaliana na wewe.
Hawa wamekuja nyumba asubuhi eti. Unajua sielewelewe ya jamaa, wao kama wanapiga kelele.
Eh, huyu kaa kifua
Wanapiga kelele tu, lakini unajua ni hivi, mimi nakubaliana na wewe kwamba kuna kipindi sio kwa kuwa ati tunaruhusiwa kutembea usiku basi ndio iwe ni kuporomoka.
Eh.
Sawa?
baridi.
Lakini maskari na wao sasa hivi ndio wataingia kwenye kazi.
Eh,
Lazima escort.
ni pepe
Traffic lazima usiku wawepo.
Escort lazima iwepo.
bigi bigi, ni pepe, ni pepe, rahisi baridi, ni pepe.
La sivyo au labda serikali ina mpango wa kuwaomba po majambazi.
Baada ya mpesi.
Unajua mtaa wote lazima uwe unaenda kukutana na limtu chupa inapoza.
Eh.
Umesikia bwana? Kwa hiyo sasa hivi mimi kwa ushauri wangu, haya magari yatakayokuwa yanatembea usiku lazima yawe na escort. Sawa? Na ikiwa na escort na kila barabara sehemu hatarishi lazima kuwe na waweke vibanda vya maskari.
Sawa.
Hapo ndio tutaweza kunani kwenda na mfumo, maana sasa hivi hapa kazi tu, watu lazima wafanye kazi masaa 24.
Lakini tunakumbuka hata kipindi kile mheshimiwa alipoingia sawa. Alipo cancel ile kitu. Ikawa kimya.
Kitu gani?
Watu wameongea, si kwani ulikuwa kipindi kile cancel nani ulikuwa wapi? Ilipokuwa kimya sawa? Watu wameongea sana kwamba wakija yani mheshimiwa yuko vizuri. Haya, bado akisema kwamba kaona kwamba sawa wananchi wametabika, tuletea usafiri mzee faster tu.
Ah.
Hamna kulala.
Ile bombadia kubwa.
Usafiri una
Sasa kumbe unajua mambo sasa.
Ile bombadia kubwa.
bombadia ile wa bombadia ile kubwa, ile
Eh,
Yaani hapo ndio vizuri.
ndege kubwa.
Unajua hapo unakwenda kukuta kwanza katurahisishia.
Ah.
Watu, lakini sasa wanaopita juu ni watu wenye uwezo, wanaopita chini watu wa kawaida.
We Chiko, Chiko,
Hapa kwenye chini hapa mimi ndio napo hamna jambazi anayeteka juu.
wewe ulishapanda ndege,
lini apande ndege?
Wanateka hapa chini.
wewe ulishapanda ndege wewe.
Polisi si wapo?
Ndio ninachokiongelea.
Kwani polisi wafanya kazi gani? Polisi lazima wawepo.
Lakini sasa kuna ile kwenda kusema kuwatumbua watu, kuna watu wametumbuliwa waliokuwa wanajifanya wanaingia kwenye majanga ambayo nani
Hajawahi panda ndege huyu, anaongea tu. Eh.
Katumbuliwa nani?
kusipo
Chiko, Chiko.
Sikia mwanangu, sikia mwanangu. Hapo sasa hapo.
Eh.
Umegusa pengine.
Kivipi?
Eh. Yule aliyetumbuliwa.
Alotumbuliwa kamdobola.
Kwani mtu
Eh.
Umeongea umeongea yote sawa, umeongea yote.
usipofanya vizuri
Na hiyo kuchungulia tena.
Ah. Si
lazima useme, kwa
Kwa hiyo
ametumbuliwa.
sababu
mimi mzee wangu sisi sio kwa nani hapo tena masuala ya kuchunguliwa.
sasa ni hivi.
Ah.
Acheni mambo yenu bwana.
Kumbe na umetumbuliwa.
Yaani kama umeshindwa kuongea chochote basi tukae kimya.
Huyu katumbuliwa na yeye katumbuliwa huyu.
Yaani kama umeshindwa chochote na tukae kimya.
Amefanyaje huyo?
Kutumbuliwa ni hivi, mimi
Katubuliwa.
Ah.
Eh.
ninachokiongelea, anayefanya kazi vizuri mpe sifa yake, mpe pongezi yake.
Acha habari zako bwana. Wewe una vizuri wapi bwana? Sikia, Chiko sikia.
Anayefanya vibaya awajibishwe.
Umekosa kusema? Umekosa kusema?
Tumetumbuliwa.
Kani
Umekosa kusema?
Sasa kwani tusiongelee mambo?
Mwanangu tuacheni.
amekwambia ukweli lakini si amekwambia ukweli.
Kwani wangapi si wametumbuliwa watu wengi?
Eh.
Si wametumbuliwa watu wengi?
Si amekwambia ukweli lakini. Hmm?
Watu wametumbuliwa wengi.
Poa basi kaeni basi na mbono ujinga wenu. Mtembee mtembee mimi
Lakini umeambiwa ukweli.
Umetumbuliwa.
Toa hivi na kijana hapo mwenyewe kangalewa leo hapa.
Umetumbuliwa.
Wewe mwanangu wewe. Poa, wewe kama vipi katika
Ah, fadha wako katubuliwa.
Sawa bana, na kipindi hichi ndio tutajua wenye leseni za kubumba waliotafutiwa.
Ah, fresh ama noma. Eh, poa hapa noma. Mimi yangu ni C, wewe si una B?
Wewe.
Eh, poa.
Sasa
Kumbe na umetumbuliwa.
Kani nini?
kama ungekuwa na leseni international kama za kwetu ingekuwaje?
Hii hapa bado mimi na hapo
Jamani kubwa hivi limetumbuliwa.
Huyo amekamuliwa.
Hiyo leseni hiyo si umepewa na aliyekupa ameshatumbuliwa.
Linakuwa na maajabu ya aibu.
Ngoja ukaguzi wa leseni unakuja. Na kwenye ukaguzi wa leseni hapa ndio tutakuja kuona wewe naye.
Huyu akibeba inondo mara mbili anatembea hivi. Unaona sasa hivi anatembea kiuno kafanya hivi.
Si ametumbuliwa huyo?
Katumbuliwa.
Yaani huyu katumbuliwa, huyu naye huyu naye amefanyaje? Ametumbuliwa.
Nimebakiza, nitabakiza kuongea na mapoyoyo.
Nikapanda ndege. Unala kwambia nikapanda ndege.
Kapanda ndege lini huyo?
Mwenye akili ametoka, amebakia
Tofauti na ndege hizi ndege hizi nani?
Mimi mbona nilipanda ile gari hata sijasema.
Gari gani na wewe?
Ile gari ya nanili ya yule dada yule, hata sijaongea.
Nani? Dada gani? Dada gani?
Hata sijui dada gani, yaani mimi naongea tu.
Eh, endelea kuongea.
Wewe.
Yaani sio kuongea mwenyewe.
Ah, jamani naubwa.
Wewe nawe unaenda wapi?
Eh?
Naubwa mno.
Unamfuata nani?
Si njia moja.
Naubwa mafua,
Wewe mimi kwetu hapa.
Wewe toka hapa wewe, kakae na chizi wako huyo.
mekaba, mapua. Ah.
Sasa nani kaka nani chenga mbili.
Bwana, acha basi.
Kaka chenga.
We, Chiko.
Lakini si njia moja. Msiambie ukweli lakini.
Chiko. Ah. Hao jamani wanaubwa. Wewe.
Eh?
Sasa unaenda wapi?
Alikuwa amsindikiza nani chenga mbili.
Chigabili.
Kana hapo hivyo kwa wanaongelea nini?
Ah. Ile wewe unakaa kifua kama vile umepigwa flat screen.
Ah, mimi kifua ninacho.
Hiki kifua eh.
Eh.
Kama umepigwa flat screen.
Chunga sana kugusa eti kifua. Yaani kifua kigusa.
Fua.
Eh, mama. Kanywe dawa.
Mahanjam.